Na mtazamaji, kabla niwakaribishe wageni wangu studioni, kuna swala ambalo linafanyika kule Kisii kwa dakika kama moja tuliangazie, alafu turudi studioni, kwamba wanafunzi wa uuguzi wapatao 306 ambao hawakupata nafasi za kufanya mafunzo ya nyanjani kutokana na kile alichokitaja Waziri wa Afya Aden Duale kama uvunjaji wa sheria, wanaelezea masaibu yao. Baadhi ya wanafunzi walioathirika wanatoka katika kaunti za Kisii na Nyamira na wamekongamana mjini Kisii kuzungumzia athari za agizo la Waziri Aden Duale. Crispin Otieno, hao wauguzi wanasemaje kuhusiana na agizo lililotolewa na Waziri Aden Duale?
Naam Rashid, katika mji huu wa Kisii tayari tumekutana na baadhi ya wale ambao wameathirika kutokana na agizo ambalo lilitolewa naye Waziri Aden Duale, ambapo walisitisha kuchukuliwa wanafunzi ambao wanapaswa kujifunza wakifanya kazi katika taasisi mbalimbali. Nataka tu kuzungumza nao hapa waweze kutuelezea tu. Tunaye mmoja hapa. Kuna baadhi ya masuala ambayo yaliibuliwa. Kwanza tuanze na wewe kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo hamkuweza kuyatimiza. Hebu tujenge taswira kamili.
Okay, kwa majina naitwa Amos. So mimi ni mwadhiriwa wa ile mpango yenye CS ametoa jana. Kwa hiyo list they are claiming that we have not qualified for the internship, yet we completed everything that was required, and even we were placed on the basis of merit, and that's actually what made us come to these internship centers. And even right now, we have proven in these centers for the past few weeks we have been there that we are qualified, and whatever the skill we require for practice, we have already shown it, and the nurses and the healthcare workers who are there are really happy and impressed with what we are doing there. So we are not happy with what the CS has done. And right now we are calling for justice, because revoking our internship offer letters, it just means damage to ourselves, because we were prepared mentally, financially, and everything we have put into this has already, it's being shown that like it's in vain. And right now, even some of us, we don't know their state because they are depressed because of this calling off. And right now, in the past years, let me just put it clear that internship has been there for nurses, and we have been being placed for this internship regardless of the graduation, which is the CS is claiming that it has been a tool. But right now, we have even some of us who are expecting their graduation in 2 weeks' time.
Na mtazamaji, tuya radhi aliko mwenzetu Crispin kwa mangavu nampigia chenga, lakini turudi tusikie kama kila kitu kiko shwari.
So calling off such like an individual is just bringing more damage to that individual, because already the person has spent since the beginning of the process last month in June.
Asante sana. Tupate kauli ya mwingine hapa, tuambie wewe umeathirika kivipi na ungependa labda swala hili liweze